Jonas Gerard Mkude, kuna taarifa nyeti sana ambayo tumepekua pekua hapa na kuweza kuipata, na hii ni taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa klabu ya Simba, kiungo mzuri kabisa hata timu ya taifa pia. Huyu ni Jonas Gerard Mkude ambaye siku chache zilizopita tumeweza kuona Gerard Mkude amekuwa akiwa hana mawasiliano mazuri na klabu yake ya Simba Sport Club, ama unaweza kuita wana Msimbazi, ambapo ikapelekea sasa Gerard Mkude kupelekwa katika hospitali ili kuweza kupimwa kuweza kuona akili yake kama iko sawa. Sasa leo limekuja swala jingine linamhusu Jonas Mkude. Sasa nimeona si mbaya niweze kushare na wewe mtazamaji wa Real Media ili uweze kufaidika na kutizama video hii hapa Real Media. Na naweza kukuambia kama ifuatavyo. Wakati sakata lake la utovu wa nidhamu likiwa bado kwenye mikono ya kamati ya nidhamu ya klabu hiyo, kiungo wa klabu ya Simba Jonas Mkude amechukua maamuzi magumu mara baada ya kufuta picha zote alizokuwa amevaa jezi ya Simba kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, ambapo kiungo huyo amesimamishwa na uongozi wa klabu ya Simba toka timu hiyo iliporejea kutoka nchini Afrika Kusini kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Sasa mchezaji huyo ana wafuasi au followers 125,000 kwenye mtandao huo, na hali hiyo ilizua sintofahamu juu ya hatima yake ndani ya klabu ya Simba kutokana na sakata lake linaloendelea hivi karibuni. Hivi karibuni kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wake kamanda mstaafu Suleiman Kova ilitoa mapendekezo kwa uongozi kumpeleka mchezaji huyo hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kumfanyia vipimo kutokana na kufanya makosa yanayojirudia rudia mara kwa mara, na walifanya hivyo ili kuweza kujiridhisha. Sasa tuone kwamba Jonas Mkude anafanya makosa hayo kwa matakwa yake ama anafanya makosa hayo kwa labda pengine akili yake haiko sawa. Sasa kama picha unavyoweza kutizama, Jonas Mkude ni kwamba ameweza kufuta followers, ameweza kufuta picha zote ambazo zimekuwa zipo katika ukurasa wake wa Instagram wa followers. Na kama tunavyojua kwamba Jonas Mkude ni mchezaji wa Simba, kwa hiyo manake lazima utaona wakiwa na jezi ya Simba, lazima utaona labda vipande vitatu viwili vitatu clips ambazo akiwa anacheza akiwa Simba. Lakini ukiingia katika Instagram yake Jonas Mkude hakuna chochote kinachoashiria kama Simba alishakuweka mtu anaitwa Jonas Mkude ama yeye Mkude kama alishawahi kucheza klabu ya Simba. Ukienda kwenye Instagram unaandika Jonas Mkude 20, manake hiyo ndo nani yake, ndo account ambayo anavyotumia jina lake. Andika tu Jonas Mkude 20, unaweza kaona hapo ana followers 424,000 na pia amewafollow watu 65 na ana posti 5 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ana posti 5 tu toka awe na mtandao huo, kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo ni kweli kwamba amefuta baadhi ya posti ambazo hizi posti ni za Simba na wakati huko Simba, kwa hiyo ameweza kufuta. Lakini hapa imeonyesha tu official Instagram account of Jonas Gerard Mkude, Simba Sport Club and the Tanzania National Team. Trust on your way. God is with you. Hiyo ndo official profile yake ya Jonas Mkude inavyoonekana, lakini bado hakuna picha ama kiashiria chochote kusema kwamba Jonas Mkude alikuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyotokea. Sasa huu ni upande wa Mkude, hatujajua nini kimetokea, lakini upande wa pili tumejitahidi kupata maelekezo au maelezo yoyote kuhusiana na habari hii, lakini hatujaweza kupata taarifa yoyote kuhusiana na klabu ya Simba, hasa kwa msemaji wake Haji Manara. Lakini juhudi zetu zinaendelea kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa hii kuweza kujua nini kimetokea kwa mchezaji huyu mahiri Jonas Gerard Mkude, kwamba kitu gani kimetokea juu yake, kwa nini amefuta hizo posti ambazo zinahusiana na Simba. Kwa hiyo tusubiri kuona sasa kama klabu ya Simba itakuja na lolote kuhusiana na tukio hili ambalo Si tukio la kawaida kwa wachezaji kufanya hivyo. Tumeona wachezaji wengi wamekuwa wakihama vilabu vyao wakiwa na ugomvi. Tumeona Balotelli alishakuwa na ugomvi na klabu ya Manchester City wakati anacheza. Tumeona Diego Costa alishawahi kufanya hivyo akiwa na ugomvi na klabu yake ya Chelsea. Kipindi kile kocha alikuwepo huyu anaitwa Antonio Conte, lakini hakuwahi kufanya kitendo kama alichokifanya Jonas Mkude kwa kufuta hivyo vitu, yani kufuta kumbukumbu zote kama ashakuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba Sport Club. Toa maoni yako kuhusiana na habari hii, na pia unaweza ukatuandikia katika Instagram Real Media underscore television, na pia unaweza ukaenda katika Twitter, Twitter unaweza ukaandika @RealTV, na pia unaweza ukaenda katika Facebook tunapatikana kwa jina la Real Media. Ukisearch hapo unaweza ukatuona, tuandikie comment zako na tutajibu moja kwa moja, tutajibu. Na toa maelezo yako sasa, toa comment yako kuhusiana na tukio hili. Umeona je, Mkude uko sahihi? Nani uko sahihi kati ya Simba na Mkude? Toa mawazo yako kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Na kwa habari kama hizo tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutoka hapa Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kufanya kupata matukio yote ambayo yanatoka hapa. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.